Welcoming you to the Tanzanian Derby. It is a battle between Tanzania and Zanzibar. Now this seems to be another mouth-watering clash here between two countries actually that are very, very much alike. Tanzania usually want to get the better of Zanzibar, Zanzibar the other way round. The last time these two teams met in the CECAFA Senior Challenge Cup, Tanzania were beaten by Zanzibar 2-1 in the 2017. Now that brought a lot of talk all the way in Tanzania. 50%, but it's still drizzling here. But a lot for these two sides as they actually clash against each other. A lot to play for down here tonight. We don't know exactly where you're watching the match from. And one thing is very clear. We expect a very good match between the two sides. And we begin with the national anthem, possibly of Tanzania. Well, anthem's done, and now it's action remaining. Tanzania and Zanzibar. The referee will be coming all the way from Burundi. He will be the one in charge of this match. Thierry Nkurunziza is the one in charge of this. And we are coming to you live all the way from Lugogo. And also watching this is Mike Mutebi, the coach of KCCA. They'll be doing that again here. And the lineups will be coming up very shortly. We begin with the lineup of Tanzania, coached by Juma Mgunda. And you can actually see that for the Kilimanjaro Stars, they'll be using a 4-3-3 formation system. Nchimbi Ditram, together with Dilunga Hassan and Mpepo Harman, shall be the ones to look for the goals in today's game. So let's wait and see how far that will be running through. That is Juma Mgunda, the head coach of the Kilimanjaro Stars here tonight. As they put up a very, very good lineup to see if they can stop the prowess of Tanzania. Hemed Suleiman, former coach of Singida United, in charge of today's game. He goes out with a 4-4-2, sorry, 4-5-1. It will be Abal Kasim looking for the goals tonight. And that is the man, Hemed Suleiman, in charge of the Zanzibar Heroes today. A lot going on in the minds of those gentlemen there. The coach of the Taifa Stars over there. And we are off. Tanzania shall be the one to get us underway here tonight. It is that match that we have just been waiting for. Tanzania putting on blue and Zanzibar putting on the sky blue. Mwinyi, Makame. Makame looking for Salum. Makame Abdulaziz brought down it right in front of the referee. Just listen to the noise here. Just a few fans of Zanzibar and Tanzania here. But they're totally commanding the arena. Watch over the Kilimanjaro Stars. Here they come. Short! Good save from the keeper. Faisal Salum. Well, trying to get the goalkeeper Aishi Salum Manula out of his line. What a save, what a save, what a save. Well, he's that kind of footballer you don't give space, the younger midfielder, Salum Faisal Salum, from a JKU footballer. Salum now for Zanzibar Heroes. That's a sweet pass into the D, and referee does not award another chance here. Mudathir just goes away for the corner. Yahya Mudathir unleashing his threat here tonight. But the ball just goes away for the corner, began quickly. Now controlled. Another shot deflects. Aishi holding that ball very well here. Just only 5 minutes of the game, but it looks as though we have played already 20 here. And look at the pace of this one. Just the final. That's the meaning of a derby. The footballer from Azam. Again, look at this for a chance. Haruna Jabir, Yaya. And again, ball just easily glided away for the corner. But again, very good play. Very, very good play here. Yahya Mudathir is in the mood for a goal against Tanzania. Mkude.
With the ball here. The pass coming through perfectly by Madenge. Now cross ball in the D. Here comes a chance and just goes away for the goal kick. But again, very good chance here for the man, Herman Mpepo. Herman Mpepo. Look at that for a flicking. Now trying to do something cheeky, cheeky here. Herman Mpepo. Ball away for the goal kick. Those are members of parliament mixing themselves there with their constituents as they come down to watch the game, reminding you that the East African Mohammed. Up front they go. Yahya Mudathir onto the midfield now. More pressure. Yahya Mudathir cross as well. Just failing to get that ball through. Hamis Suleiman could have handled that ball when he went for the cheeky cheeky there. Hits his arm. Fouled it easier for Tanzania. But again, good run from Yahya Mudathir, the footballer from Azam. Spent some time playing on loan at Singida United. Gadiel Michael. Oh, that's a very good pass looking for Mpepo. Can he square? No, he can't. But again, very good play there from the defender, Heri Abdallah. Super pass it was. And again, very good piece of defensive work there from Heri. Short corner now with Gadiel Michael. Can cross well. It's a chance through over the bar. Madenge Athuman. If only he had actually kept it low and short, maybe something would have come from there. But look at this for cross. Gadiel Michael delivers, and it's Madenge. Oh, just goes away. But super cross from Gadiel. Madenge tucking that ball well.
Substitution for Zanzibar, shirt 8, Maulid Hassan Rasul has come on for shirt 4, Abbas.
That is Yahya Mudathir. Just cannot continue playing the game. There is in a lot of pain. Well, they're continuing to press and press Tanzania, looking for the options. A chance for the long range shot over the bar. Coming through from Jonas Mkude. Tanzania's jersey number 20. Going for firepower there. Collected well by Suleiman. Where they continue piling the pressure. This is Tanzania all the way. It's a cross ball through. Oh, there's a chance here! Terrible goalkeeping. And they are meant to pay. Ditram Nchimbi scores the goal here for Tanzania. And look at the excitement from the Tanzanian fans, running away with the flag. Abdallah Heri just disappointed.
Goal for the national team of Tanzania scored by player number 10, Ditram
But again, the dancing is okay. It's Kanyaga for them. Tanzania 1, Zanzibar 0. Well, Zanzibar had actually stood their ground, but that has been made to break. Very good ball through, poor communication, and Ditram Nchimbi says, Asanteni sana. Tanzania leading by 1-0. Poor goalkeeping from Sulaiman Ahmed. And yet again, the pressure and the intensity on that ball was just enough to confuse the goalkeeper as Tanzania celebrate the goal here as they lead by 1-0. Back to basics for the coach of Zanzibar. Piling up the pressure. Nice play by Haruna Jabir. Onto the wing side, looking for Juma. Call for the handball. Awarded. Now here comes the free kick for Zanzibar. Dropped in by Heri. It's a flashing ball straight to the goalkeeper, Sulaiman. Now Tanzania looking to break very quickly, but the ball is also given away so cheaply. Pushed away, collected here by Madenge Athuman. Madenge. Nchimbi is open. Madenge goes well. Lays that ball through. It's a chance here. Goalkeeper comes out of his goal and does so well. Surely there's no way they can give a penalty for that.
Makame through passing, beautiful ball into the box line. Holding it very perfectly. This is Makame. Makame shoots Makame. But again, the power on that ball was good, but of course was not on target there, so just couldn't go anywhere. Goal kick. That was an earlier save. Beautiful save it was a little earlier on. Tanzania surely will be having themselves to blame if they had to go down to fail to get something from this match here. From Haidar. Brushing that ball deep down, and the referee has awarded a free kick. It's only 5 minutes of second half played, by the way, and Tanzania still leading here by 1-0. Involved in this one. Zanzibar looking to call this. It's a good culling ball straight to the arms of the keeper, Salum Manula. Salim makes the run ball here. It is Feitoto. Sends that ball deep down. Chance for the shot, but it curls away. Hassan Suleiman is failing to get the better of that, and a ball just easily curls away. Oh, here comes Tanzania yet again. Ditram Nchimbi waiting. Mpepo is failing to put that ball through. It could be going out for corner. Well, two players going for the same ball in Mpepo, together with, of course, Ditram Nchimbi. And he shall be the one to deliver this one. Nice run through. It was in Mpepo. The goalkeeper, Sulaiman Ahmed, is putting a leg there. Corner brought through, straight to the arms of the goalkeeper. Mwaita. There's a fight there. No foul according to the referee. Yes, foul, he says. Some bit of holding on Mpepo. And there you have it. It's a wrestling match now. Gadiel Michael waiting and waiting. It is Gadiel Michael. Tries to call this. It was very heavy. Well, the idea was actually there to go for the top corner of the goal, but unfortunately it was so heavy. Feitoto. Read very well there by Gadiel Michael. Collected well by Ali. Here comes Zanzibar. Ali in the box line. And very good defense by Bakari Nondo. Well, Ali had made that sweet run. Ball goes away for the corner. Look at the defender run his way through. Unfortunately, the leg of Bakari Nondo was just enough to put it away for a corner. But again, super run. Sweet game. Corner. Oh, here comes the corner now. Delivered in very well. It's punched away by the keeper. Aishi. Zanzibar do have a footballer on the ground on the other side of the pitch. Oh, that's a weird foul. This time from Ali Hamad. It's good brush. Here they come again. Zanzibari looking for some action. Takes a deflection for the corner. That could have gone anywhere. It's a good play there from Hassan Suleiman to shoot that. It's begun very short, the corner. Another chance for Suleiman, but it's set it away. Long range, controlled by Makame. Now here they come, Ali Hamad. Remaining on the clock here. This is Nchimbi. Lays it through. Keeper gambles again. And that's a corner. That corner has actually begun short. Here they come, trying to deliver into the box again. It's brushed away. Madenge for the shot. Ooh. Just rattles the woodwork and goes outside for a goal kick. Substitution has actually been made over there. Well, out goes a defender. Dalaheri, in comes Manga Ronald.
Substitution for Zanzibar.
Now here comes the substitution for Tanzania finally.
Substitution for Tanzania national team.
Dilunga Hassan is coming out.
Cleophas Tandala coming on for shirt 11, Hassan Salehe Dilunga.
Cleophas Mkandla. Small pressing coming through here from the Zanzibar side. Makame. Stolen away again. Sulaiman, one pass. Here comes a chance. Haji Mwinyi. Oh, just needed to tap that ball back in play. Haji Mwinyi. He was onside, by the way. Well, wants to go for glory, Haji. Just 5 minutes of the game remaining to go. Mpepo. This is good. This is good. Makame straight to the arms of the goalkeeper. I hope he's okay. He will be wasting some time, Salum Manula. But also you can see Hamis Sulaiman also on the ground. Well, I think he landed very, very awkwardly. Hamis Sulaiman. Well, substitution. Madenge Athuman is actually coming out. And coming out from the nearest and replaced by Nixon Kibabage. And Feitoto. That's the end of the match. Referee brings this one to an end. Finally, Tanzania get the better of Zanzibar. Some excitement there for the goal scorer, Nchimbi Ditram.
That's the full time whistle. Tanzania 1, Zanzibar 0.
Oh, that's how it is. You can see the disappointment from the bench.
CECAFA Senior Challenge Cup 2019.
Well, they expected to have won this one.
We're still in Kampala, Uganda returns tomorrow
Nobody looks excited. It was some bit of a mistake. One mistake from the goalkeeper, Sulaiman Ahmed.
with Group A games. Tomorrow on the Wednesday, 11th December at 1:30, Burundi plays Djibouti.
And you can see the brotherhood that is needed in the game of football. These two, well, hugging.
And at 4 p.m., Eritrea will play Uganda.
But again, the party continues to go through there. Excitement on the far side. Just look at these fans. Look at these fans here. Well, the fans are demanding the players actually go their way. I don't know if that will be very possible for the fans to go, sorry, for the players to go that way, which they do, by the way. So there you go. The fans are demanding the Tanzanian footballers go at least and say hello to them. So there you have it. They get their wish. It's a wonderful game. Beautiful game of football here. Well, the goalkeeper Aishi Salum also ends up having a clean sheet today. Gives one clean sheet today as the team will be cooling off, or cooling down rather, before they actually walk off the pitch, as the Uganda Cranes will be using it to train. So here in Lugogo, this match ends Tanzania 1, Zanzibar 0. More action continues tomorrow at 1, where we shall be having more football together with 4 p.m. tomorrow. Uganda, Eritrea at 4. Don't go away. More action tomorrow. Bye-bye.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika mchezo ambao ni family game kati ya timu ya taifa ya soka Tanzania Bara dhidi ya timu ya soka ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Na matokeo ndio kama hayo ambayo umeweza kuyaona, Tanzania Bara wakipata ushindi wa goli moja. Kwa kwanza tuongee na kapteni msaidizi wa timu ya Zanzibar Heroes ambaye yeye anayo haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo. Naam, mchezo umemalizika lakini safari hii mmepoteza dhidi ya Tanzania Bara. Nini hasa lilikuwa tatizo la nyinyi kupoteza mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia matokeo na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa salama katika mechi hii, na pia nawapongeza Tanzania Bara kuondoka na ushindi katika mchezo huu. Nafikiri tulikosa umakini, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, wao wametengeneza nafasi moja amepata, sisi tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa. Nafikiria hicho ndio kilichotuadhibu.
Ni kweli kwamba mmejaza viungo wengi sana kuliko strikers, na katika mechi ya kwanza mlikutana na hiki na mechi hii mmekutana nacho.
Hamna, huu ndo mfumo wetu tokea mwaka juzi ambao tulikuwa tunacheza, yani ndio ambao umetupatia ushindi katika mechi ya mwaka jana tulipokuwa mwaka juzi tulipokuwa Machakos, na ndio nafikiria ndio mfumo wetu. Lakini ndo nalilia pale pale, tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kutumia, wenzetu tumetengeneza nafasi moja ametumia upande, yani haikuwa kwetu game.
Naam, karata bado ipo, mna mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Nini ambacho unawaambia Wazanzibari sasa hivi ambao wanaangalia hapa na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na nafasi ambayo mnatakiwa muitengeneze katika mchezo huo?
Waendelee kutuombea, tutapigana game ya mwisho na Kenya, tujue tuna matokeo yanakuwaje, tupate kusonga mbele.
Asante sana na pole kwa mchezo.
Okay, shukrani sana.
Naam, Aishi Salum Manula ndio nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Bara. Aishi, kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Nini chachu ya ushindi wenu kwa siku ya leo?
Mimi nadhani kikubwa zaidi kama nilivyosema mechi iliyopita tuweza kupoteza, kwamba aim yetu ilikuwa tushinde mchezo wa kwanza na tuanze vizuri, lakini bahati mbaya tulianza vibaya na target yetu ilikuwa kwenye michezo miwili iliyobaki ambayo ikiwepo ule wa Zanzibar na wa mwisho dhidi ya Sudani. Kwa hiyo ilikuwepo michezo hii miwili tupate pointi 6 ili tuende round inayofuata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchezo wetu wa kwanza tumeweza kupata pointi 3 na tumebakiza mchezo mmoja dhidi ya Sudani. Kwa hiyo nadhani tumeendana na lengo letu la pili, maana lengo la kwanza lilikuwa kupata pointi 9, lakini baada ya kukosa pointi 9 sasa tunapigania pointi 6.
Na Kenya tayari kwa mahesabu ya kawaida tunaona washavuka. Kwa hiyo kuna nafasi moja tu ambayo inagombaniwa. Tanzania Bara, Sudan pamoja na Zanzibar. Nyinyi sasa kama wachezaji mmeiangalia Sudan baada ya mchezo huu, nini ambacho mnatakiwa mkimalizie?
Cha kuweza kumalizia ni kuweza kushinda mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Sudani. Hicho ndio kikubwa kilichobakia, lakini pia tumeangalia Sudani ni timu nzuri, timu ambayo inacheza na inatengeneza nafasi. Hata ukiangalia goli walilopata ni goli la move, wameweza kucheza hata japo wamepoteza, lakini ni watu ambao wanacheza mpira vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu, timu nzuri, lakini lengo letu liko pale pale, ni kupambana kuweza kupata pointi 3 ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo hilo ndio lengo.
Tanzania is also going to give us a minute about the game.
Okay. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi leo kama nilivyosema awali kwenye mahojiano ya mwanzo kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani na mechi ngumu, na kweli imeonyesha ushindani. Spirit ilikuwa ni kubwa kwa kweli, ilikuwa kati ya mechi nzuri ambazo zimechezwa katika mashindano haya. Lakini yote kwa yote niwapongeze Zanzibar kwa ushindani walioonyesha. Lakini mwisho wa yote mchezo wa mpira una bahati, wamefanya kosa na sisi tumewadhibu kwa kosa lao. Huo ndio mpira. Lakini mwisho wa yote mchezo ulikuwa ni mzuri, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kocha, mechi inayofuata unaenda kucheza na Sudani, na Sudani mechi ya leo amefungwa, pengine unaingiaje katika mechi hiyo kuhakikisha kwamba unaingia katika hatua inayofuata?
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba haya ni mashindano. Huwezi kumdharau mtu kwa sababu amepoteza. Cha msingi ni kwamba kama nilivyosema awali, tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo wa pili vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hatutamdharau mtu, pamoja na kwamba Sudan wamepoteza mechi ya pili, lakini haya ni mashindano, tunaenda kushindana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Another question, I'll give one more question that we close. Somebody else, before I get back to you. Yes.
Probably if they can give us their take in English for we who deal in English focus.
Huyo kijana ameomba kama
Tumekwisha sema kitu kimoja, hizi nchi za East Africa, most of us 95% tunajua Kiswahili, na ambaye hajui tusipokizungumza tutakuwa tunamwacha mbali. Kwa hiyo lazima tujivunie lugha yetu ya East Africa, tutazungumza Kiswahili tu, na wewe itabidi ujifunze Kiswahili.
huyo nitamfundisha Kiswahili.
Asante.
Asubiri. Okay.
Tombea.
Timu zote mbili tumefanya kosa moja limetuhukumu hilo hilo. Nafikiri ndio mambo ya mpira. Sometimes unapokosea mwenzako anapochukua ile advantage ya kukosea wewe anaweza kupata matokeo. Niwapongeze Bara, wamekuwa na determination nzuri, wamekuwa na solid defense, walikuwa well organized, wamejaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanalinda ile goli ambayo wamepata. Kwa hivyo by the way nizipongeze timu zote mbili kwa spirit ambayo walikuwa wanaonekana.
Mwalimu, tumeona timu yako ikipata nafasi, lakini kukosa kulikuwa na kwa namna moja au nyingine kuchangia timu yako kupoteza mchezo.
Mimi nafikiri tuna kikosi kipana. Timu yangu haitegemei mchezaji mmoja, na ukiangalia mpira au kaangalia zaidi baadaye utaona vipi tumeataki na tulikuwa tunajaribu kati. Mimi sijaona pengo la Ilika leo. Sijaliona kabisa. Yule ambaye akachukua nafasi yake kaweza kucheza na akacheza vizuri kabisa.
Mwalimu, Morocco mchezo wa mwisho mnamaliza na Kenya ambayo imeshinda mechi mbili. Unadhani inaweza ikawa faida kwenu?
Yeah, hii ligi bado mechi zinaendelea. Bado nafikiri ligi iko on. Hakuna timu ambayo na hakika ameingia katika stage nyingine. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, tutapata 3 days nafikiri za kurecover. Na thanks God kwa sababu naona tuna improve. Tulipocheza juzi na leo tofauti. Kwa hivyo nafikiri mechi nyingine inafaa ndani yetu kushinda. Kwa hiyo tunaangalia nini kinaendelea sasa.